Na haba taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Tunaukaribisha mwaka mpya msikilizaji wa 2020 tukiwa tumekamilisha mwaka 2019. Karibu sana msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuleta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Na leo hii Haba na Haba tutaangazia vipindi kadhaa ambavyo vilipata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wasikilizaji wetu kupitia mitandao ya kijamii, na mojawapo ni kipindi cha kujifunza kwa mtoto ambacho kipindi hicho kiliruka mwanzoni kabisa mwa mwezi Januari mwaka 2019 na kilipata mwitikio mkubwa sana. Kilikuwa kikiangazia jinsi gani unashiriki kwenye kujifunza kwa mtoto wako, na miongoni mwa utakayoyasikia katika kipindi hicho ni pamoja na
Darasa la saba ambao waliweza kufaulu majaribio ya Kiswahili au kusoma hadithi rahisi ya darasa la pili na kuielewa walikuwa ni asilimia 86.
Kama tulivyokuwa nawe msikilizaji mwaka 2019 ndivyo tutakavyoenda pamoja 2020.
Kabisa kabisa, sawa. Na tukaangazia masuala mbalimbali kuhusiana na upatikanaji wa vitambulisho vya taifa NIDA, na tukasikia ahadi kutoka kwa kiongozi ambaye alikuwepo katika kipindi hicho, ambaye ni msemaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Thomas William, ambaye utamsikia tena katika makala hii. Na miongoni mwa utakayoyasikia katika kipindi hicho ni pamoja na hili hapa.
Nimefuatilia mara kadhaa, vitambulisho havipo, namba hakuna. Kila unapoenda kama mara nne nimeenda pale.
Umepata namba ya kitambulisho cha taifa hadi sasa?
Tujulishe kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ukishiriki nasi makala yetu leo, Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, tulianza pamoja mwaka 2019 na tukarusha baadhi ya vipindi ambavyo ulivisikia kupitia Haba na Haba, na moja ya kipindi ambacho kiliruka ni kujifunza kwa watoto. Tuliangalia changamoto na mafanikio za watoto kujifunza darasani, na kama ulikuwa hujafuatilia, hiki ndio kilichoruka.
Kuandika.
Ni wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Uhuru iliyopo katika manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Na hapa nipo na mwalimu ambaye anawafundisha watoto hawa, na kama ambavyo tumetoka kusikiliza wimbo mzuri ambao ametuimbia, lakini wimbo huu ukiwa ni msingi mkubwa sana kwa mtoto kuweza kujifunza kusoma na kuandika.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Sakina Musa Kamsana, ni mwalimu wa shule ya msingi Uhuru kwa darasa la kwanza. Ni muhimu kwa mwanafunzi hususan darasa la kwanza kumjengea misingi ile ya kujua kusoma, hususan kama kile kipengele ambacho tulichokuwa tunaimba kwa watoto, zile I O U azitambue. Anapoimba anazitambua hiyo A inafanana na vipi, A iko vipi, mpaka mwisho U inafanana vipi.
Pamoja na umuhimu huo mwalimu ambao umeweza kuzungumzia, wapo wanaomaliza darasa la saba bila kujua kusoma na kuandika. Unadhani ni kwa nini? Na ukiwa kama mwalimu, jukumu lako la kuwasaidia watoto hawa ni lipi?
Kuto kuwepo mahusiano mazuri kati ya mwalimu husika katika ile darasa na mzazi. Maana kuna wazazi wengine wakapeleka watoto shule, wao wanajua wamemaliza shughuli yao yote kuwapeleka shule basi. Hawajui kufuatilia hatua mtoto wala hawajui kujua maendeleo ya mtoto anaendeleaje. Wao wanapekelea tu mtoto kashafika shule karudi nyumbani basi. Na sababu nyingine labda kwa shule ambazo zenye idadi ya watoto wengi darasani, mwalimu anakuwa mmoja huyo huyo, inakuwa ni vigumu sana kumudu darasa lile.
Mwalimu hapa anataka kuzungumza na wanafunzi wako wa kike na pia anataka kuzungumza na wanaume wawili.
Neema Matomeo.
Unataka kuwa nani?
Mganga.
Unataka kuwa nesi? Wewe umesema unaitwa nani?
Angel.
Angel, ndoto yako ni kuwa nani?
Mwendesha ndege.
Mwendesha ndege. Kwa nini umechagua kuwa mwendesha ndege?
Napenda.
Unapenda. Unaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Ndoto yako ni kuwa nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Kwa nini umechagua kuwa mwanajeshi?
Sijui.
Eti Baraka.
Sijui.
Hujui.
Naitwa Lesa.
Unataka ndoto yako ni kuwa nani?
Nesi.
Nesi.
Kwa nini unataka kuwa nesi? Eti kwa nini unataka kuwa nesi? Na wewe hujui? Kufikia ndoto hizi kuna hitaji msingi ambayo ni kujua kusoma na kuandika. Katika shule hii ya msingi ya Uhuru inayopatikana katika manispaa ya Tabora, wanafunzi wote waliomaliza darasa la saba mwaka jana wanajua kusoma na kuandika. Nini siri? Mwalimu mkuu wa shule hii anaeleza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Lisu. Moja ni idadi ya wanafunzi tulionayo. Mwaka jana wanafunzi waliomaliza darasa la saba walikuwa wanafunzi 41. Hivyo idadi hiyo ya wanafunzi na wasaidia walimu kuweza kuwapitia watoto moja baada ya mwingine kwa muda wa kipindi cha dakika 40 na kujua matatizo ya wanafunzi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Soma kwa sauti.
Kiko.
Tena.
Kiko.
Tena.
Kiko.
Kwa mujibu wa machapisho mbalimbali na hata mamlaka mbalimbali, wajibu wa kumsaidia mtoto kusoma na kuandika ni la kila mtu, kuanzia wazazi, walezi, walimu, ndugu, serikali na jamii kwa ujumla.
Kubwa zaidi unaona serikali sasa hivi ina eneo kubwa sana inafanya. Kwa mfano sasa hivi ubadilishaji na uboreshaji wa miundombinu. Sasa hivi serikali inafanya kazi kubwa sana usambazaji wa vitabu, upelekaji wa walimu. Upande wa jamii sasa, baada ya serikali imetimiza, lakini jamii vile vile ina jukumu kubwa la kuhakikisha jinsi gani nidhamu ya wanafunzi inaenda mbele kwa ajili ya kuhakikisha wanapata elimu.
Serikali kwa upande wake imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba wanaohitimu darasa la saba wanajua kusoma na kuandika, lakini lipo kundi kubwa ambalo mpaka hivi sasa halijui kusoma na kuandika. Mwandishi wetu Mariam Matundu kutoka Dodoma amezungumza na William Ole Nasha, yeye ni naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi, na kwanza kabisa anamuuliza kwa nini mpaka hivi leo wapo wanafunzi wanaomaliza darasa la saba lakini hawajui kusoma na kuandika.
Ndiyo, tunakiri kwamba kwenye baadhi ya maeneo wanafunzi wengine katika miaka ya awali ile na hata miaka ya mwanzo kabisa shuleni wanaweza wakachelewa kusoma, kufahamu kusoma na kuandika, lakini kwa sababu serikali imeendelea kutia jitihada kubwa sana kuondoa changamoto hii, lakini mapungufu machache ambayo yapo yameendelea kufanyiwa kazi kwa mikakati thabiti. Kwa mfano tunatekeleza mradi maalum kwa ajili ya unaitwa ni mradi wa KK study za KKK, yani maana yake study za kusoma, kuandika na kuhesabu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kwa mfano watoto wa darasa la pili wanafika darasa la pili wanakuwa wanaweza kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo changamoto hiyo ambayo ndio tumeona katika miaka ya nyuma kwa kiasi kikubwa sasa hivi imeshapungua.
Lakini haiwezekani kuwa na sera ambayo itawasukuma wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kukutana kwa pamoja walau robo muhula kila mwaka ili kuweza kuangalia matokeo, maendeleo ya wanafunzi kama ambavyo wanakutana katika mapato na matumizi.
Hapana, sera ipo kama nilivyokueleza kwa kwenye mfumo wetu wa udhibiti ubora. Sasa wazazi ni sehemu ya kamati na bodi za shule. Tunasema kamati kwa upande wa shule za msingi na bodi kwa shule za sekondari. Kwa hiyo tayari utaratibu huo unafanya kazi, sio kitu hata kilipo kwenye mipango, ni kwamba tunafanya hivyo. Na imesaidia sana kuweza kuboresha elimu, kwa sababu wazazi pale anapoona kwamba kuna kitu hakiendi sawa, inasaidia sana kama atafika shuleni na kueleza ili mtoto aweze kupata msaada.
Unadhani inawezekana sasa kwa wanafunzi wote ambao wanahitimu shule ya msingi wakawa wanajua kusoma na kuandika?
Kama navyosema, lengo na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaomaliza darasa la pili wawe wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Jinsi wanapoendelea mbele ndio wanakutana na vitu vingine ambavyo ni vigumu zaidi.
Mpango wa KKK KK3 umesaidia kwa kiasi kikubwa kama ambavyo umetuambia. Lini tutashuhudia kila mwanafunzi anayehitimu shule ya msingi akawa anajua kusoma na kuandika?
Kwa kweli matarajio yetu ni kwamba hata mwaka huu iwe ni 100%, lakini kama unavyosema bado kunakuwa na mapungufu kadha wa kadha. Kama wote mnavyofahamu, shule zimeendelea kuongezeka, wanafunzi wamekuwa wengi. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa kutosha kwenye maeneo yote. Kwa hiyo ninachosema ni vigumu kuwekea kwamba ni lini itakuwa 100%, lakini kitu ambacho kuanzia sasa tunatarajia, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa kupunguza changamoto hiyo ya kutojua kusoma na kuandika katika umri huu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hiyo ni sehemu ya kipindi ambacho kiliruka, msikilizaji, kuhusiana na masuala ya elimu kwa mtoto. Faraja, tumezungumza na Zaida Mgala ambaye yeye ni meneja wa Uwezo Tanzania. Hebu tumsikilize kwanza kwa namna gani wazazi wanaweza kujiandaa mwaka ukiwa umeanza, kujiandaa na mwaka mwingine wa masomo wa watoto, ikiwa ni tayari shule zinakaribia kufunguliwa, watoto wengi wanarejea shuleni, kuna wengine ambao wanaanza shule. Wazazi wanatakiwa pia kujipanga vipi?
Tuna matokeo mengine upande wa wazazi. Tunataka pia kujua, kwa sababu elimu kama wanasiasa wanavyogombania au wanavyopigania ubunge au urais, huwa wanasema kuna mafiga matatu. Walikuwa kwenye kampeni wanasema mafiga matatu, diwani, mbunge na rais. Lakini hata kwenye elimu pia kuna mafiga matatu. Kuna mwalimu, kuna mwanafunzi, kuna mzazi. Hayo ni mafiga muhimu sana, na yanategemeana, yanashirikiana. Kwa hiyo ili mtoto aweze kusoma vizuri, mzazi ana jukumu la kutenda. Kwa mfano, ampatie mtoto vifaa na uniform zinazotakiwa mtoto aende shule, ahakikishe mtoto amekwenda shule. Kuna wazazi wengine labda wanampa mtoto nauli ya kwenda shule, kama ni vijijini msituni mtoto asindikizwe aweze kwenda shule, lakini vile vile waweze kuwasiliana na walimu kujua, je, mtoto anaendeleaje, wafanye monitoring. Na kingine pia tunategemea wazazi, mtoto akija nyumbani na madaftari, mzazi aweze hata kuyakagua yale madaftari. Takwimu zinatuonyesha 50% ya wazazi ambao tuliwahoji karibia zaidi ya 1900, 50% tu ndio waliweza kwenda shule kuongea na walimu kuhusu maendeleo ya watoto, na 66% ya wazazi walikuwa wanasoma kitabu nyumbani na mtoto.
Wazazi wanatakiwa kujipanga kwa namna gani tukiwa tunafunga mwaka, mwaka mpya unaanza na Januari watoto wengi wanaanza shule, kuna wengine ambao wanaendelea shule. Nini ambacho wazazi wanatakiwa kujipanga kuanzia sasa ambavyo wanakusikiliza ili waweze kufungua mwaka vizuri na kuleta matokeo mazuri kwa watoto kwenye elimu yao?
Wazazi wenzangu na washauri kwamba wanatakiwa kujipanga na kuangalia kwamba je, watoto wao wameshawaandalia mahitaji muhimu ambayo wanatakiwa wawe nayo kwa ajili ya kuanza shule muhula mwingine inapofika mwakani Januari. Wazazi pia wajaribu kuongea na walimu ili kuona kwamba ni mambo gani mengine shule ikifunguliwa mtoto atatakiwa apate. Kwa mfano maeneo yale ambayo watoto hawapati chakula, mzazi pia ajipange, ajue atamsaidiaje mwanae kupata chakula anapokwenda shule. Aidha, kwa mfano hapa Dar es Salaam utakuta kuna wazazi wanawapa watoto hela kwa ajili ya kwenda kununua chochote, kupata chakula huko. Kwa hiyo ni mambo ambayo wanatakiwa wayaangalie.
Ni meneja wa Uwezo Tanzania Zaida Mgala, kama alivyozungumza na mwenzangu Mary Goret Richard.
Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii kunawezekana kuna ujumbe, msikilizaji atashiriki vipi kwenye maendeleo ya mtoto wake ya kielimu, hasa mwaka mpya kabisa wa masomo ukiwa unaanza. Hebu tusikie ujumbe huo kutoka kwa msikilizaji.
Moja kwa moja nianze na ujumbe wake Kashinje, mjomba wa watu wa baadhi kutoka Kagongwa, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Ameandika, nitashiriki kwa kumfuatilia kila endapo shuleni ili kuhakikisha anafika kweli. Pia akirudi nyumbani lazima nimkague kwanza ili kubaini ameandika ama la, kisha naanza kumfunza kwa kumpongeza alipofanya vizuri na kumkosoa alipofanya vibaya na kumfunza ipasavyo. Hilo swala ndio nalipa kipaumbele kwa mtoto wangu katika masomo yake. Ujumbe mwingine ni wa kwake Marco Embassy wa Kagongwa, Kahama. Yeye ameandika, kwa upande wangu nakitaji kutimiza mahitaji yake ya msingi kama madaftari, sare za shule, pia na hata kumkagua pindi anapotoka shuleni, pia nampeleka hata kwenye masomo ya ziada. Shukran Bahati Dastan kutoka Kashinga, Ngara, Tanzania. Anasema binafsi mimi sijapata mtoto ambaye ameshafikisha umri wa kuanza shule. Vincent Makondeko wa Kasenyi, Iguza Kisiwani anasema kushiriki ni kuhakikisha anatimiza mahitaji ya mwanafunzi na yanakamilika. King Majuto anasema yeye hata sijui. Lakini Ramadhan Hassan Jiara kutoka Monduli Lukiswale anasema nashiriki katika mahitaji muhimu ya shule na hakikisha anamtimizia, pia nakagua madaftari yake anapotoka shuleni ili nijue maendeleo yake.
Nikamilishe na ujumbe wake wa Golita Magabe mkono wa GGM Unit Geita, Tanzania. Ameandika, mwaka 2020 nimebadilisha mfumo wa kuwaongoza watoto. Kila jioni nafanya ukaguzi wa masomo walioyasoma na kuhamasisha walimu wake kujenga tabia ya kunitaarifu kama amefika shule ama la, maana watoto wa siku hizi hawafiki shule, na ninawafundisha umuhimu wa elimu.
Asante sana Rehema Mema.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza makala hii maalum ya Haba na Haba ya mwisho wa mwaka, tukirejea baadhi ya makala ambazo tulifanya kwa mwaka huu na 2019, tukiangazia baadhi ya vipindi ambavyo vilipata mwitikio mkubwa kutoka kwa wasikilizaji wetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na tumeangazia kipindi cha kujifunza kwa mtoto, na sasa tuliangazia kipindi cha kuhusiana na vitambulisho vya taifa. Kipindi hicho tulishakirusha katikati ya mwezi wa 4 hivi ama mwezi Aprili, na sasa hebu tukasikilize kile ambacho kiliruka, tujikumbushe kidogo kabla hatujaenda kusikia mengineyo zaidi.
Kila anayetoka mule ndani ana malalamiko, wana usumbufu ule wa pale mkubwa.
Hapa Mwanza leo ninapita katika mitaa mbalimbali ambapo kila mwananchi anapambana kuhakikisha anapata kitambulisho cha taifa, na kama atakikosa basi angalau apate namba ya kitambulisho ili iweze kumsaidia katika kupata huduma mbalimbali ambazo wanaambiwa ni lazima wawe na kitambulisho cha taifa.
Kwa jina naitwa Rashidi Isa, niko mtaa wa Ziwa. Kwa mfano kama kukwama kwa sasa hivi usajili wa laini hapa, tukila leo tunatumiwa kwenye message kwamba uende ukasajili laini yako, na vile vile kinanisaidia mambo mengi zaidi kwamba kupata pasipoti.
Nimefuatilia mara kadhaa, vitambulisho havipo, namba hakuna. Kila unapoenda, kama mara nne nimeenda pale.
Wanasemaje?
Wao wanasema tusubiri, hawasemi muda gani tusubiri, wanasema tu tusubiri.
Mmeshajaribu kufanya shughuli ambazo zina uhitaji wa hiki kitambulisho na sasa zinakwama hicho kitambulisho?
Inakwama shughuli nyingi, kwa sababu hicho ni kitambulisho kinatakiwa sehemu zote, mahakamani na sehemu nyingi tu. Wale wanaosajili laini za simu wanasema karibuni wanafunga. Sasa sijui itakuwaje baadaye, labda watazima simu.
Katika pitapita zangu majira ya jioni nikakutana na baadhi ya wananchi ambao wanatoka katika moja ya kituo cha NIDA hapa jijini Mwanza, ambao wana malalamiko mengi huku wakionyesha kukata tamaa na zoezi hili.
Jana tumekuja, tumeshinda hapo, tumeondoka hivyo.
Leo tena ndo tunaondoka hivyo, na kila tunapokuja tunatumia nauli. Mtu unaishi Igombe, unapanda basi ngapi mpaka ufike hapa? Hatujapata huduma yoyote, ndo tumepewa vikadi, tumeambiwa tena kesho turudi.
Unajua ni usumbufu, yaani mtu unaacha familia, unaacha watoto huko nyumbani asubuhi, unaacha shughuli zako, afu unashinda hapa njaa, unaondoka hujafanya chochote.
Mimi ingekuwa kwa kweli si kusajili laini, ningeacha, nisingehangaika tena.
Hii ni kama wiki ya pili nafuatilia hapa, inabidi nijibane, wakati mwingine siende kazini ili nije hapa. Hii fomu ni mara ya pili mimi naijaza. Mara ya kwanza nilijaza, nikaenda ikasainiwa, ikapigwa picha, mtaani kuonekana kabisa kwamba vitambulisho vitavyotoka majina haya hapa. Kaja kufuatilia jina langu hapa, akasema kwamba alipo. Kapewa fomu tena, nikaja nikajaza. Sasa kuanzia wiki iliyopita nikuja tu nasimama getini narudishwa, simama getini narudishwa.
Kero ambazo zinadaiwa kuwepo mpaka mtu afanikiwe kukipata kitambulisho, kama majina kutokuonekana licha ya kujiandikisha, kuambiwa waanze upya taratibu, foleni pamoja na mizunguko mingi, imewafanya baadhi ya wananchi kuamua kukipotezea kitambulisho wakidai kina usumbufu usiovumilika.
Naitwa Hamida Shenenga. Nimeenda mara ya mwisho nikasema sitokifata tena. Kweli mimi sikitaki kwa kweli. Kwa usumbufu huo, sikitaki.
Haijalishi umuhimu wake.
Basi sasa ikionekana sio Mtanzania, basi nitabakia kuwa Msambaa. Sikitaki sasa. Wake nachoka. Hela zenyewe za kuungaunga hizi nauli. Nafunga biashara yangu. Unakaa pale kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 hujapata kitambulisho. Basi nikaona hebu nikae pembeni kwanza.
Kutoka Mwanza, mimi naitwa Idi Juma, Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mara ya pili nikitembelea familia ya mzee Alfred Chenkungu na mke wake Bi Domitina Alfred. Wanaishi mpakani mwa Tanzania na Rwanda, katika kijiji cha Kijumbura, kata ya Bweranyange, wilayani Karagwe.
Kerikuruga negenda kerikuba kimujungu aho esareti egenda murongo.
Nilipofika katika familia hii mwezi Julai mwaka huu, wazee hawa walikuwa wakisubiria kwa hamu kupatiwa vitambulisho vya taifa baada ya kujiandikisha ili kupatiwa vitambulisho hivyo. Lengo la kufika hapa awamu hii ni kufuatilia, je, shauku ya wazee hawa kupatiwa vitambulisho rasmi limetekelezwa kwa namna gani? Bi Domitina Alfred.
Turoho tutegeriize ngu bakatuleetera ebitambuliso mbibyo wapi tusaba babituleetere ebitambuliso ebyo tubibone.
Bado tunasubiri tuletewe vitambulisho hivyo, lakini hatujapewa. Tunaomba tupatiwe vitambulisho hivyo.
Umuhimu zaidi wa vitambulisho vya taifa unadhihirika zaidi baada ya zoezi la usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole kuhitaji namba ya utambulisho kutoka NIDA, kukiwa na taarifa kuwa laini ambazo zitakuwa hazijasajiliwa hadi mwishoni mwa mwaka huu zitafungwa. Je, itakuwaje kwa mzee Chenkungu anayemiliki simu ambayo bado haijasajiliwa?
Mheshimiwa Rais akasema kwamba wangoje mwezi wa 12 baada ya kupata vitambulisho. Sasa tukangoja mwezi wa 12 kufikia mpaka sasa. Nikatoka pale kwangu nikaenda kwenye kata nikamkuta mtendaji, nikamwambia nionyeshe majina yale yaliyokuja ya vitambulisho vya NIDA. Akanipa karatasi, mimi nikatafuta, sikuweza kupata jina. Nikafikiria, je, hii simu yangu itasajiliwaje? Akasema kwamba majina yako nyuma yanakuja mengine. Kwa hiyo utafsiri huo kwenda kutafuta kuona kwamba nitapata namba ya NIDA hiyo kusudi nisajili simu, na ngoja na ninaona siku zimekwenda, sijui pale wako wanatengeneza kuleta au simu zetu zitafungwa.
Yaani esimu kizirikufungwa ninsaasa, ninsaasa omusaija wangye arikuba aine esimu nawaasingana n'abaana nikwasangana n'abaana bangye haza mbwenu ku eramara kufungwa tusaasa muno, mbatwekyera akasukaari n'akoonyo.
Yaani simu zikifungwa nitaumia, kwani mimi na mme wangu hutumia simu kuwasiliana na watoto wetu walioko mbali. Kwa kutumia simu watoto hututumia mahitaji kama sukari na chumvi na mengine. Lakini pia hata nikishindwa kuwajulia hali wanangu itaniumiza sana.
Nubwo kurarage kwonka kugira oti mwana wange oriiremu ota, nakyo nikinsaasa.
Odi.
Karibu. Shao.
Marahaba, naitwa Kerevina Evan. Umekuja kusajili lini?
Unayo namba ya NIDA?
Hapana.
Katika kituo cha usajili wa laini za simu.
Kuna wengine ambao hawajapata namba. Wakija hapa naonyesha kwamba msubiri namba, zikija ndo uje ukamisha usajili. Hata na mimi mwenyewe sijapata namba ya NIDA ili nikamishe usajili laini zangu.
Sasa niliposikia kwamba tarehe 31 eti laini zinafungwa.
Kasi ya utolewaji ni ya kawaida kama nilivyosema, kwa sababu kwa kadri unavyoona maombi yanakuja yanakuwa na changamoto nyingi. Sio kila ombi linalokuja yanakuwa ni sahihi. Kuna baadhi ya maombi mtu anaweza kaja haja saini fomu yake, haliwezi kuendelea. Maombi mengine yanakuwa hayana vitambulisho, hayana viambatanisho. Kwa hiyo maombi sio kwamba mtu akisajili, kuna na wakati mwingine uelewa, mtu anaweza kaja akadhani kwamba akishajaza fomu ombi limekamilika, anakuja analalamika, kumbe halitakiwa kupigwa picha na kuchukua alama za kibiolojia, alama za vidole.
Nani ana jukumu la kumwambia mwananchi kwamba hukukamilisha utaratibu huu na kitambulisho chako hakijatoka kwa sababu utaratibu huu haukukamilika? Nani ana jukumu la kuwapa hizi taarifa?
Taarifa hizo zinatolewa na NIDA na imekuwa ikiendelea kutoa taarifa, na mpaka sasa tupo hapa, ndio maana tupo kwenye hapa Sabasaba tunatoa maelekezo hayo kwa mtu ambaye anakuja, tunaangalia kwenye mfumo kuna mapungufu gani, na anaambiwa kuleta anavyotakiwa kuleta.
Hawapewi. Wananchi hawapewi, lakini taarifa
Taarifa hizo zinatolewa, tunaendelea kutoa kwa kadiri ambavyo tunakuwa tunapata maoni au malalamiko kutoka wananchi.
haziwafikii. Ni lini wananchi hao milioni 25 ambao umesema wanatarajiwa kufikiwa kupata vitambulisho vya taifa watakuwa wamepata vitambulisho ama namba za utambulisho kama ulivyosema?
Kwanza niweke sawa kwamba makadirio ni milioni 24 sio 25.
Sawa, 24.
Alafu tuseme kwamba malengo ya serikali ilikuwa ni kwamba kufikia Disemba tutakuwa tumefikia.
Disemba mwaka huu.
Yes.
Unaona inawezekana?
Inawezekana.
Mmejipanga madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba ikifika Disemba wananchi wote ambao mmewakusudia milioni 24 wao wamepata vitambulisho.
Hayo ndio malengo yetu na ndio tunachokitekeleza.
Ni msemaji wa NIDA Thomas ambaye tulizungumza naye wakati uliopita kuhusiana na upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, na kama ulivyomsikia hapo, aliahidi kwamba mpaka ifikapo Disemba 2019 haswa milioni 24 ambao walikuwa wamekadiriwa kupata vitambulisho vya taifa watakuwa walau wamepata namba za vitambulisho vya taifa ili waweze kuzitumia katika masuala mbalimbali. Hali ndiyo iko hivyo mpaka tumeumaliza mwaka 2019. Tumemrejelea tena na anaanza kwa kuzungumza nasi hali ikoje mpaka sasa katika upatikanaji wa vitambulisho vya taifa na hata walau namba za vitambulisho kwa Watanzania ambao walikuwa wamewakadiria ifikapo Disemba 2019.
Hali kimsingi inakwenda vizuri mpaka sasa kuna namba milioni 15,970,000 ambazo zimekwisha zalishwa, lakini vile vile kuna vitambulisho milioni 5,771,498 ambavyo vimekwisha zalishwa. Kwa hiyo ukiangalia idadi hiyo ya namba na vitambulisho ni kwamba tunaendelea vizuri na Takriban sasa tumefikia kwenye data ambazo ni karibu milioni 21 kwa maana ya namba, kwa sababu hata vitambulisho navyo vinakuwa vina namba. Kwa hiyo ukiangalia kweli hatujafikisha exactly milioni 24, lakini angalau tumesogea kufikia milioni takriban 21.
Changamoto imekuwa nini na mnafanya nini kuitatua?
Watu wenyewe kuja kwenye zoezi, lakini ukiangalia kwa idadi hiyo hiyo ya watu unaona kabisa ni zaidi ya 80%. Tunakwenda kama kwenye 90% na kitu ya watu waliosajiliwa. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao hawajafika kusajiliwa au hawajapata namba. Kwa hiyo mtu akiwa na namba ya utambulisho au akiwa na kitambulisho cha taifa anaweza akasajili laini yake ya simu, na ikizingatiwa kwamba simu inatumika kwenye mambo mengi.
Kuna watu ambao wako kwenye maeneo mbalimbali, mfano vijijini, wanaona labda upatikanaji wa namba kwao ni ndoto ama kupata hivyo vitambulisho. Unawaahidi nini?
Sasa hivi hizi namba tunazigawa kwenye ngazi ya kijiji na kata, na baada ya kukaa na wenzetu wa kampuni za simu na kuona kwamba huenda watu wakawa wanashindwa kwenda kusajili hizo laini za simu kutokana na umbali wa mahali wanapoishi kwenda kwenye vituo ambako laini za simu zinasajiliwa, tukaona kwamba tusogeze huduma hiyo kwenye ngazi ya kata ambako namba za utambulisho zimegawiwa kwenye kata, lakini sisi tumekwenda mbali zaidi, tumegawa mpaka kwenye vijiji. Kwa hiyo wale walioko vijijini wanatoka kwenye vijiji ambavyo wanaishi wanakwenda kwenye kata ambayo iko pale kwao kuweza kupata huduma.
Ili zoezi ni endelevu la utoaji wa vitambulisho vya taifa na namba, ama kuna kipindi mmekadiria kwamba ikifika wakati fulani hili zoezi litakwisha?
Swala la vitambulisho vya taifa kimsingi, kwa maana ya usajili wa watu wengi, liliwekewa muda, kwa sababu huwezi ukasema unafanya mass registration miaka yote. Hapana, hiyo tuliweka ukomo, lakini swala la watu kusajiliwa kupata vitambulisho vya taifa linakuwa linaendelea kufanyika kila siku. Na sheria iko wazi, inaeleza ndani ya siku 180 anatakiwa mtu awe amejisajili.
Kuna mtu ambaye amepoteza kitambulisho chake cha taifa, kuna hatua gani ambazo anatakiwa kufuata?
Ukipoteza kitambulisho cha taifa ni kama unavyopoteza nyaraka yote ya serikali, kwa sababu hiyo nayo ni moja ya nyaraka za serikali. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya mmiliki wa kitambulisho anapoteza kitambulisho chake ni kwenda polisi na kutoa taarifa ya upotevu wa kitambulisho chake. Atapewa loss report. Baada ya kupewa nyaraka hiyo kutoka polisi, atatakiwa kuja NIDA ambako ataomba kutengenezewa kitambulisho kingine. Lakini kwa mara ya kwanza kuwa tunasema tunavitoa vitambulisho bure. Baada ya hapo mtu akipoteza akitaka kutengenezewa kitambulisho kingine, kunakuwa kuna gharama ambayo ni shilingi 20,000 atatakiwa kulipa. Lakini swala hilo halihusishi tena usajili upya, kwa maana kwamba tutachukua tu taarifa zile zile zilizoko kwenye mfumo, tutaweka na ada ya malipo ambayo amefanya kwa kupitia mfumo wa malipo ya serikali, ataweka alama za vidole kuthibitisha, na baadaye tutahuisha taarifa zake na kumtengenezea kitambulisho kingine.
Kama tulivyokuuliza awali, msikilizaji, umefuata mchakato wa kupata namba ya kitambulisho cha taifa na mpaka sasa umepata ama bado? Nini angalau
Angalau namba basi, hata kama sio kitambulisho, umepata namba ya kitambulisho cha taifa?
kama umepata ulifanyaje, na kama haujapata umefeli wapi au umeshindwa wapi?
Na msikilizaji, tumekamilisha makala ya Haba na Haba leo, na tumekuwa na makala maalum ambayo tulirejea vipindi ambavyo vilipata mwitikio mkubwa kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ama kutoka kwa wasikilizaji wetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na tumeangazia kuhusu kujifunza kwa mtoto. Tumeangazia kipindi kuhusiana na vitambulisho vya taifa na tumemsikia kiongozi hapo kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Bwana Thomas William, ambaye ametukumbusha mamlaka hiyo kwa sasa imefikia wapi katika utoaji wa vitambulisho vya taifa na nini ambacho unapaswa kufanya katika mwaka mpya wa 2020 wewe msikilizaji ambaye hujapata kitambulisho cha taifa au labda umekipoteza. Huo ndio utaratibu wa kufuata. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa hapa na mimi Margaret Richard na mwenzangu Faraja Samo. Asante sana msikilizaji, kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.
Haba na haba, taifa linazungumza.